Lakini pia hapa kuna tatizo moja la mteule wangu mmoja Dasi. Ninaambiwa ana mambo ambayo hayaendani na maadili ya kazi yake. Zipo tuhuma kwamba anachukua hata wake wa watu. Nilikwisha kumuonya siku za nyuma, nafikiri hakuweza kuonyeka, na kwa sababu jukumu langu pia ni kusimamia maadili na nidhamu za watendaji, ninakuagiza Mheshimiwa Jafo uongee na Mheshimiwa Mkuchika kwamba huyu kazi ya udasi nimeitengua leo. Mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo na asifanye hapa. Kwa hiyo utamweleza Mkuchika niletee mapendekezo, au kama yuko hapa mnayemuona mwingine anafaafaa udasi nimpe. Mradi huu umetumia fedha za ndani za walipa kodi wa Tanzania shilingi bilioni 10.649. Lakini zaidi nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kujiongeza, kwa sababu badala ya mradi huu kuishia hapa Kisarawe, mmeamua muendeleze hadi Pugu. Pugu ndipo mahali ambapo baba wa taifa na historia nayo, lakini palikuwa hakuna maji. Leo katika mradi huu mnaamua kuupeleka mpaka Pugu. Hongereni sana DAWASA. Na zimetengwa bilioni 7.34 ambazo nyingine zitatumika. Hii ni historia, na hiki ndicho tunataka sisi Watanzania, na hiki ndicho wanachotaka Watanzania, wakiwepo Watanzania wa Kisarawe. Na ndiyo maana ninapowapongeza sio kwamba nawapongeza kwa juujuu, nawapongeza kutoka moyoni. Hongereni sana.